Hiyo mambo vipi good people, John Voki from Milele FM na ndani kama kawaida ndani ya Milele FM we take radio to the people. Na unajua this time round Milele FM imeshift gears from 93.6 hadi 104.8. Unazima kelele, unawasha milele. Leo tumeland area code ya Tena Estate ambayo iko Umoja ina kuna madam moja ambaye anajulikana kama Mercy. Manze kuna vile alituambia yeye ni fan wa Milele FM na angependa Milele FM imsaidie kuhama. Ka standby, tutakuwa na kueleza Mercy anahama akienda wapi. Sawa sawa, follow me. Nifuate, nifuate, twende hadi third floor. Kila kitu inakuwa awesome. And of course tumefika. Hizo stairs nahitaji kuanza gym tena.
Hi, habari zenyu?
Ehe.
Mimi naitwa Mercy ama Mama Jaden na nimefurahia sana watu wa Milele wameweza kunihamisha.
Mhm. Mhm.
It's like a dream come true because I was like nitamanage aje hiyo expense ya kuhama.
Ehe. Aha.
Ona nimesimama tu au Taylor Movers wananifanyia like everything.
Ehe. Ehe.
Mi tu ni kuangalia.
Ehe.
So I'm so happy and I'm grateful to Milele FM.
Mhm. Vile ulipigiwa simu ulifeel aje? Ulidhani ni wasee wa Kamiti wanakukall wakuprank ama ulifeel aje?
Kwenye nilireceive your call, I'm like, sasa Mercy, nikamwambia poa.
Mhm.
Alafu ananiambia, oh, ati nakupigia kutoka Milele na unahama, like alikuwa zile za unahama ukienda wapi?
Mhm.
So I'm like, okay. Hii Milele nilikuwa nime text tu message zile za wanihamishe.
Mhm. Mhm.
So sikuwa naamini like it's true.
Mhm.
But I was so happy, I was so excited.
Mhm.
Hata najua nilimpigia nduru akashangaa msichana amekunywa nini.
Did you believe a big brand like Milele FM inaweza come to the people? Yani, unajua a big brand inakuja kwa watu. Did you believe ama ulidhani tu ni para kama za Nairobi za wale watu wa tuma kakitu umejishindia pesa?
Honestly, I thought ni uongo.
Ehe.
To be sincere, mpaka nikafeel like niende kwa website yenyu nichukue email alafu nitume hiyo namba niwaulize kama hiyo namba ni true.
Ehe. Yes. Okay.
Yeah, sikuwa naamini, but venye the next lady alinicall the next day, I'm like, you guys can call me twice.
Mhm.
I think ndo nikaamini ni ukweli.
Mhm. Okay.
Yeah.
Finally tumemaliza kupack vitu, ni time ya kuhama. Wacha tuhamishe Mercy, au sio? Tune in ndani Milele FM from 93.6 hadi 104.8. Pull up. So finally tumefika mahali Mercy alikuwa anataka kutoka, alikuwa anahamia kutoka Tena Estate in Umoja, amefika maeneo ya Kikuyu, and of course tulikuwa tumepromise msikilizaji wetu lazima tutacater for everything including rent yake na kuhama. Shukran. Salute to everyone who listens to Milele FM. Thank you.
Yes, Mungu atanifanyia.
Nice one, nice one, nice one.
Nimenilipia rent. Oh my God.
Iko poa? Huh? Milele FM haiwezi go. It will never go. Okay? Any day, anytime unazima kelele unawasha milele. Sio?
Lazima nawasha Milele.
Unazima kelele kabisa.